Wow, Yesu ni mwokozi wangu, nimempata kwa kweli ni raha. Na unapopata kitu kizuri unakuwa unajidai nacho, unalinga nacho vyema sana. Anna Chisemeli baada ya kumpata Yesu, naona unalinga naye, yani unafurahi naye eh?
Kabisa sana, yaani kabisa ndio first.
Kweli eh? Ndo first song yako hii? Okay. Okay, sawa. Sasa Anna Chisemeli, kwanza karibu ndani ya Fresh Gala.
Asante sana, niko vizuri kabisa kaka Boniface Magupa, nashukuru sana.
Uko vizuri kabisa. Hongera kwa huduma. I say nimefurahi sana leo umefika humu ndani na Watanzania wanatamani kukufahamu zaidi juu ya huduma.
Ndio.
Una miaka mingapi kwenye huduma?
Kwenye huduma nina takribani kama miaka 5 hivi.
Miaka 5.
Ndio.
Mingi. Katika hii miaka 5 nini umefanya kuwafikia watu na nini unajivunia? Kabla ya hivyo vinavyokuja, katika miaka 5 umefanya nini Anna? Ehe.
Nimefanya mambo makubwa.
Okay. Moja kati ya makubwa ni lipi ambalo unaweza ukalieleza?
Kati ya mambo makubwa ambayo nimeyafanya ndani ya miaka 5, nimeweza kufika mikoa mbalimbali kwa ajili ya kutangaza habari za ufalme wa Yesu kupitia nyimbo, kupitia uimbaji.
Ndio. Wow, hilo jambo kubwa. Wow. Oh yes. Ndio, ndio.
Nimepita mikoa mbalimbali ya hapa Tanzania na matarajio yangu nifike hata nje ya Tanzania.
Okay. Ndio. Nje ya Tanzania, okay?
Yes.
Safi sana. Okay, kiwanda chetu cha gospel kina vitu vingi, afu kila mwaka kinazidi kukua.
Ndio.
Waimbaji mnaongezeka, kuna mambo mengi yanaendelea kuwa makubwa mazuri, muziki wetu unazidi kukua, live recordings zinakuwa nyingi sana, unayaona yote haya. Wewe uko kwenye mfumo gani kwenye uimbaji? Uko upande wa live music ama uko kwenye playback? Yani ukienda sehemu na hudumu kwa playback, sehemu ikiwa ina vifaa vya live unaweza ukaimba ukafanya vizuri kabisa.
Na kabisa kabisa.
Wow, safi sana. Na nyimbo zako umekuwa ukiziandaa mwenyewe, ushirikiani na watu?
Nyimbo zangu kwa sasa nimeziandaa mimi mwenyewe, sijashirikiana na watu isipokuwa nilimtumia mtu mmoja tu ambaye ni backup, yuko humo ameitikia, ndio mtu ambaye nimeshirikiana naye ambao tunausikiliza leo.
Okay. Kwenye huu wimbo ambao tunausikiliza sasa hivi, Mkombozi Wangu.
Ndio.
Okay, kitu ambacho ni lazima ukienda studio kujazia jazia, utazijaza zote mwenyewe. Okay, management si unayo? Management unayo?
Ndio.
Kwa hiyo upo ndani ya management.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tukikuhitaji wewe, kuna timu yako ipo ambayo tunatakiwa kuongea nayo pia. Au ikoje mfumo wa management yako ukoje? Labda mimi sielewi.
Mfumo wangu kwa sasa unaweza ukanipata, tatoa namba zangu za simu.
Okay. Yaani wewe mwenyewe tunakuface wewe mwenyewe.
Mnaweza mkaniface mimi mwenyewe, lakini pia natumia kwa naweza nitatoa mawasiliano yangu ambayo kuna mtu unaweza ambayo kuna mtu unaweza mkampata pia, mmenipata mimi, mnaweza mkanipigia mimi.
Ehe. Mawasiliano yao, okay, okay. Huyo mtu ni nani? Yaani kwenye wadhifa.
Ni meneja wangu, ni meneja wangu.
Ni manage. Tuko mwaka 2023 tayari umeachia wimbo. Pengine unakusudia kuachia wimbo mwingine kipindi gani?
Kwa sasa nipo kwenye maandalizi ya kutoa video. Baadhi ya nyimbo tayari nimeshuti, baadhi ya nyimbo nipo kwenye mkakati wa kuzishuti.
Okay.
Kwa hiyo kwa sasa nipo kwenye mpango huu hapo, lakini nikitoka hapa kuna albamu nyingine ya pili inakuja ya moto sana.
Yaani haupoi mwenyewe.
Yaani hapana, hamna kulala.
Ana kama ana. Hatari. Una director mmoja tu au unachanganya directors?
Nachanganya.
Unachanganya. Sasa hivi uko unafanya kazi na nani?
Nachanganya.
Director gani?
Kwa sasa niko na Orbit.
Okay. Lengo langu tu nijue kama unakumbuka jina.
Nikitoka Orbit
Wanaoimbaji wanasemaga, nimefanyia studio Kawe. Kwa nani? Kawe. Kumbe unamjua.
namjua.
Wow. Je, ukikutana na director ambaye anakupa moment hizo kwamba video yako tutataka tuishoot milioni 2, vipi inakuwaje? Maanake kuna watu wanatoa video hatari, video za milioni 6, video za milioni 8, wimbo huu milioni 8, milioni 6, milioni 5.
Ni kweli. Mmoja.
Kwenye kiwanda chetu cha gospel kidogo kama kuna kuaga kuna vimchanganyiko hivi kwenye hela. Mtu ukiambiwa shuti ya milioni 1 tu au ya milioni 2 ni kimbembe. Je, ukikutana na director ambaye anakupa moment hizo kwamba video yako tutataka tuishoot milioni 2, vipi inakuwaje?
Niko sawa kwa sababu niko sawa kwa sababu ni safi.
Uko sawa? Sababu okay, ni heri uchelewe lakini ufanye kizuri.
Nikitoka kabisa.
Safi sana. Inapendeza. Nini ambacho unakiona kwenye kiwanda chetu cha gospel uliowakuta waliokutangulia? Unaona kitu gani na unajifunza nini kwao?
Najifunza vitu vikubwa sana kwa waliotutangulia na mambo mengi ambayo wanafanya kwa kweli tuseme kwamba wanafanya kazi nzuri na pia wanaachilia vitu vikubwa, na uimbaji kwa kweli wanaofanya unabariki watu na kuponya watu, yani una sehemu kubwa sana kuliko hata useme labda, unajua mtu anaweza Akasikiliza uimbaji akapokea zaidi kuliko hata akiwa anahubiri mhubiri.
Okay. Okay.
Wakati mwingine mtu anaweza akaona kama ni kitu gani sijui, yani ni ngumu kupenya, lakini ukweli wanafanya kazi kubwa. Mimi najifunza vitu vikubwa sana. Kama kuna mwimbaji ninayempenda sana.
Nani? Naam, nimfahamu.
Naomba tu nimseme.
Mseme bwana.
Yaani kabisa nampenda sana dada Martha Mwaipaja.
Wow.
Ninampenda sana kutoka moyoni mwangu.
Ah, amazing sana.
Ninatamani siku moja kama Mungu atanipa kibali nifanye naye collab.
Ndio. Wow.
Ikiwezekana albamu yangu ya pili.
Naam. Na hii imemfikia Martha Mwaipaja, Anna Chisemeli anakupenda dada.
Nampenda kwa hilo. Sana.
Ehe. Okay. Kwa nini nampenda?
Amenibariki sana uimbaji wake.
Ulianza kumfuatilia mwaka gani?
Anagusa moyo wangu. Nina muda mrefu kidogo.
Oh yes.
Namfuatilia.
Okay. Safi, najua collab itafanyika tu.
Ndio.
God is good. Kuungana kwa Rose Muhando na Christina Shusho kufanya tukio kwa pamoja siku moja. Kwako unaitazama vipi?
Wamefanya kitu kikubwa sana.
Okay.
Kwa kweli mimi nawapongeza hatua walioishika kwa hapa kwetu Tanzania.
Oh yes. Ndio.
Yaani ili tukio mimi mwenyewe napanga nisikose. Yaani natamani mimi mwenyewe sitakosa.
Oh wow.
Nikajifunze zaidi kwa sababu kitu wanachoenda kukifanya pale, yaani nikikiangalia kwa mbele zaidi, yaani tuseme katika ulimwengu wa roho sisi tuliookoka, naona ni mambo makubwa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo yani nawapongeza.
Okay.
Nawapongeza sana.
Okay, mipango sasa, mkakati wa kwenda kwenye mataifa ya wenzetu tayari, labda pengine umeanza labda na timu yako hiyo kufuatilia fuatilia twenzetu wapi, twenzetu wapi?
Ipo.
Ndio.
Ila bado kidogo, kwa sasa tuko hapa Tanzania tunafanya kazi.
Okay.
Yes.
Sasa nataka kujua bana, wenzetu uko wanachama albamu ma EP manini na manini na manini. Wewe
Mpango wa albamu upo
mwaka huu?
Mwaka huu.
Oh yes. Nimeipenda. Mitandao yako ya kijamii kule Instagram, Facebook, YouTube unatumia jina gani?
Kwa sasa niko YouTube, lakini ni kama takriban wiki 2 hivi napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii.
Okay. Sawa.
Utanipata kwa jina hilo hilo Anna Chisemeli.
Anna Chisemeli.
Ndio.
Haya jamani, huyu ndiye Anna Chisemeli, na nimewakumbusha pia unakwenda pale Meru24 YouTube pale tunavimba vizuri sana. Yuko Bili hapo nyuma ya kamera leo ananyoosha kweli kweli. Kama una lelo pia yupo vizuri sana, mambo yanakuwa safi. Jamani, Anna Chisemeli kadondosha kitu kinaitwa Mkombozi Wangu. Sasa hivi kuna wimbo uko na rekodi studio?
Hapana, kwa sasa hivi niko tu na mambo ya video.
Ah, okay. Nje na muziki unafanya nini?
Nje na muziki, mimi ni mpambaji.
Mpamba, we.
Kabisa.
Yaani kama mtu ana shughuli yake wa kutafuta.
Yaani shughuli zote napamba.
Hatari. Ala.
Maukumbi napamba.
Ndio.
Mambo ya mapishi ninayo kamati yangu.
Uko vizuri.
Yaani niko full mambo ya muziki na nini.
Oh, wow. Umetisha.
Mambo ya MC.
Ala.
Jamani mimi ni mpambaji kabisa, napamba shughuli zote.
Salala Roho hiyo jamani.
Pia na makanisani napamba, wachungaji kama wananisikia saa hii.
We. Hatari sana.
Nitataja namba zangu wachukue.
Okay.
Nje na uimbaji ni mpambaji.
Hamna shaka. Umetisha sana. Hujakaa kizembe.
Hapana.
Ushikani mashati na wachungaji.
Hapana kabisa. Sisubiri ya baba.
Nipe changu.
Sisubiri ya baba.
Hatari. Wewe unatokea wapi? Wewe Anna unatokea wapi?
Jamani mimi ni mkoa wa Kanda ya Kati.
Kanda ya Kati kubwa. Mkoa gani?
Dodoma.
Dodoma. Mmesikia jamani? Mtoto wa bunge in the house. Mtoto wa Kanda ya Kati. Mambo ni matamu bana, eh? Niko na Anna Chisemeli, eh? Tunaendelea kuenjoy vizuri sana. Wewe ni dadangu. Sababu mimi kwetu ni Area C Dodoma. Mtoto wa bunge.
Mbona tuko mtaa mmoja sasa?
Area C. Yeah, hatari sana. Kule kule watu wa Dodoma tunaga show mbovu. Basi sawa, karibu tena, lakini naomba wapatie watu namba zako wakutafute.
Nina namba ya Halotel na Tigo pia.
Okay.
Napatikana hapo. Namba ya Halotel ni 06 21 18 82 83.
Okay. Okay.
Unanipata mwenyewe moja kwa moja.
Sawa.
Namba ya line ya Tigo ni 0759 50 76 98.
Okay.
Unanipata mimi mwenyewe moja kwa moja.
Okay, sawa. Mimi bana nakushukuru kufika Fresh Gala.
Asante sana kaka Boniface Magupa.
Oh yes.
Na mimi nimefurahi sana na pia namshukuru Mungu kwa kuweza kufika mahali hapa jamani, niko na kaka Boniface Magupa sasa hivi.
Jamani, hadi raha.
Kabisa, yani.
Okay, sawa. Wasione tunauza mbuzi kwenye gunia. Wakati tunaondoka imba kidogo, wasione bwana Boni anatuuzia mambuzi tu kwenye gunia na nini. Hebu waimbie kidogo kwa kipande hapo.
Nimempata mkombozi wa maisha yangu, kila ninakokwenda yu karibu yangu.
Asante, chukue hiyo nenda YouTube.